Ehe.
Mara ya mwisho, wacha nikwambie, alishikwa. Mara ya mwisho ilikuwa ngumu kuhama, lakini second last ilikuwa rahisi, mpaka nikafikiria kumbe naweza kuwa na hepa rent tu rahisi hivyo.
Aje.
Amekaa na rent ya miezi 4 bila kulipa na anatafuta exit plan. Kwanza kabisa anaanzanga na kuhamisha vitu moja kwa moja, akipeleka kwa mabeste zile vitu ndogo ndogo, vitu kama mikebe ya chumvi, vitu kama vile kamata ya sufuria, vitu vile kama masahani, vikombe.
Eh. Ehe. Ndio. Ehe.
Ako na bag, anakaraka na kuhama.
Eh. Ehe.
So anaanzanga na kutoa polepole kwa kiupole pole pole.
Ehe. Ehe.
As we go on ndio vitu kubwa kubwa zinafikiwa. As we go on ndio vitu kubwa kubwa zinafikiwa.
Ehe. Eh.
Akikuja kufika zile vitu kubwa of which ni furniture, ana relax.
Eh.
Ana relax.
Eh.
Alipokuwa anahama Ruiru, so nitamke hapo, aliendea jamaa wa pick up
Eh. Eh. Eh.
na akaomba beshte yake viti. Ako na rende ya kufanya hiyo kora.
Eh.
Akaomba beshte yake viti. True story.
Eh. Eh.
Viti zikapakiwa vizuri, viti zinatoka nje, zikakuja na pick up brrrr, mpaka hiyo apartment hapo nje nga.
Eh. Eh.
Watchman akaambiwa hizi viti nataka ziingie huku ndani, so naomba unisaidie.
Eh.
Mpaka watchman anapewa kazi kabisa.
Eh. Eh.
Zile ziko juu zimezeeka
Eh. Eh. Zake sasa.
zake sasa.
Eh. Anabadilisha.
Zile ziko ndani zimezeeka na hiyo kitanda zimezeeka na si poa, si poa kukaa na vitu zimezeeka.
Eh. Eh. Eh.
Hizi ni ushago direct, anapeleka ushago direct.
Eh. Anapeleka ushago. Anaingiza vipya.
Mpaka watchman anapewa kazi kabisa, anaambiwa utakupea 150.
Eh. Eh.
So unaona sasa hapo amesha create ile environment ya hata mpaka landlord akifika yeye hana wasiwasi, sababu anaona huyu jamaa na akikaa sasa yenyewe amekokona rent sasa, maisha yake yanabadilika, ana improve.
Ananunua vitu vipya. Huyu jamaa ana intentions za kukaa hapa sana. Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo viti zake za ukweli zinatolewa ndani, shwa chini,
Eh. Eh. Ndo anahamisha hivyo.
ndo anahamisha hivyo. Alafu huku chini kidogo kidogo hivi watchman haelewi kitu inaendelea hapa, lakini at the end of the day vitu vyote vinatoka kwa hiyo apartment, na hivyo ndo Kamau ametoweka kwa hiyo ploti.
Eh. Yes. Anala, eh. Analalamika kama anasema ashatoa vitu vyake vile vyake vimeenda. Anasema hii viti zako mbona imevunjika mguu mmoja mmoja, hii mpya, kitu mpya.
Hii ime kitu
Nenda regesha uniletee vitu zote mpya. Nataka set mpya kabisa.
leta ulete mtu mpya. Amekauka macho Kamau anahama kabisa kabisa, na ndo ameenda.
Na ndo ameenda. Na ndo ameishia.
Wacha nikwambie kitu ambayo alishikiwa.
Eh.
Utoto alimuonyesha aendelee na hiyo ufala, akahamia apartment ambayo ni ile gated.
Yes, yes, yes.
Ile iko na apartment, iko na flats nyingi.
Yes. Gated apartments, yeah.
Na hiyo kumbuka, kuhama hiyo ni ngumu, sababu lazima uandike hadi barua, notice, nini uache.
Yes. Of course. Of course.
Akapiga miezi hii hapo, amepiga sana juu huko nao ukikosa kulipa mwezi mmoja unafukuzwa.
Unapelekwa mbio huko huko, hata one month si mchezo.
Unapelekwa huko. Alipiga one month.
Hatuchezagi na watu huko.
Aliingia wakati wa corona huko mpaka watu wanashindwa, huyu jamaa anahamia apartment nzuri wakati wa corona watu wakitoka.
Eh. Yes.
Kumbe amejua. Sasa alishikwa sababu ilikuwa imefika ile level ya landlord alikuwa amemuitia wale majamaa wanaitwa auctioneers, wale wa kukuja kuuza vitu zako za nyumba ndio warikave kama ulipi rent.
Ndio. Kama ulipi rent. Yes.
Kabisa amemwambia wewe sasa, wewe hizi vitu zako naita watu wakuja uze auctioneers, wakakuja wakafika wakakubaliana na yeye, akawaambia tafadhali nipeni tu hii mwezi, nitawatafutia pesa.
Ehe. Ndio.
Hii ikiisha kujeni muuze.
Ndio. Ndio.
So notice imepeanwa estate yote kwamba huyu mtu hafai kuhama sababu hajalipa.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo notice kumbe ndio ilimsaidia kuhepa.
Eh.
Alienda akatafuta gari confidently,
Ndio. Yes.
ikakuja ikapark vitu, na yeye akakaa pale akilia kwa balcony hapo, na akaambia security kwamba mimi nimeuza vitu zangu hizo zimeenda zote, na ni jambo mbaya sana mmenifanyia, mmenifanya niuze vitu zangu ndo niwalipe pesa.
Yes. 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 Yes.
Ona sasa hii nimebaki hapa bila chochote.
Yes.
Leo nalala kwa floor na ni kwa sababu yenu.
Yes. Yes.
Hivyo nataka mnipee bank details nikawawekee hii pesa kabla nianze kufikiria kuikula.
Yes. Yes.
Sasa security ikarelease vitu sababu
Na ikamwacha aende bank
na ikamwacha aende bank.
kabisa. Kristo.
As we speak, landlord anabembeleza kama
Eh.
Kuja tuongee ndugu yangu.
Je, tuongee.
Kuja tuongee ndugu.
Rudi tuongee.
Rudi tuongee.
Come back we talk.
Aki, let's talk.